Nilisema na Mungu. Nikaacha nikawa naendelea na harakati zangu. Yaani mimi ni mnyonge, lakini kwenye unyonge usinipitilize. Hata kwenye kulia nitalia. Ah, Nagwa analiaje? Na mimi ni jamani, mimi ni naitwa Mr. Romantic. Mimi ni mshamba sana wa mahusiano. Mimi nikipenda nimependa. Na nikiumia nimeumia. Lakini yani sio niseme ni ndezi. Yaani kuna muda unaweza kunikuta kwenye mapenzi jamaa kama ndezi.
Bwana, good news leo Msasa Online tumepata nafasi ya kutembelewa na moja kati ya wakali ambao tumewafahamu kupitia kioo cha TV. Tunazungumzia mambo ya filamu lakini pia muziki, na mara kadhaa amekuwa akijikita sana kwenye muziki wa singeli, song kama Chawa na nyinginezo umeshazipata sana kutoka kwa huyu mkali, na kupitia filamu tumekuwa tukimwona sana kwenye mabasi kule na nini, wametamba kinoma noma kule na mpaka sasa hivi wamekuwa wakihit sana huko na wamekuwa wakipendwa, wamejizoea mashabiki wengi sana. Bwana official tupo na Nagwa ndani ya studio. Bwana Nagwa, mambo vipi ndugu yangu?
Ula ula msamba mbelenye miaka mingi hatujafilimba ulembe.
Tukizungumza hapo tumemaliza kila kitu. Yaani shabiki yoyote hata ambaye jina pengine hajaliweka kichwani, ila akisikia tu hapo anakumbuka kila kitu. Hongera sana kwa kazi kubwa ambazo umekuwa ukizifanya, lakini pia na kwenda mjini sana sana kupitia filamu ambazo zimewasababisha hii leo tunafahamu Nagwa, moja kati ya wakali ambao kiukweli wamejizolea sifa hasa kutokana na character ile ya umwamba fulani hivi, muhuni fulani hivi sana sana sana. Hebu tuambie historia yako ya maisha ina mahusiano gani na wewe mpaka kufanya katika character ambayo imekupa umaarufu sasa hivi mkubwa sana?
Cha kwanza mimi ni msanii, na msanii bwana anasemaga achagui kitu chochote anachopewa. Kwa hiyo mimi licha ya kusema kwamba naweza nikaplay tu kwenye usela ule ambao wala hiyo ameuzoea, naweza kuplay kila kitu ambacho naamini kabisa director au mtu ambaye anasimamia kazi yake akaniambia Nagwa, mimi nahitaji uperform hivi. Kwa hiyo na uwezo wa kupita, kwa sababu sanaa pia inaniruhusu kufanya kitu chochote. Yeah, kwa hiyo kitu cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, sababu sanaa hii japokuwa tunaifanya lakini Mungu ndo ana bless. Kwenda mjini kuna watu wanafanya sanaa miaka kibao lakini hawajawahi kutoboa. Kwa hiyo tuseme ni Mungu, kila kitu ni Mungu. Kwa hiyo mimi niseme ni Mungu mpaka hapa nilipofikia, na sanaa yangu naikubali na najua nini ninachokifanya. Yeah.
Safari ya Nagwa ilianzia wapi kwenye sanaa kwa ambao hawajui ulikotokea mpaka umekuja kuingia kwenye game ilikuwa vipi sana sana?
Sanaa nimeanzia mbali sana, mbali. Nikizungumzia mbali, mimi nilikuwa naishi Temeke Mwembe Yanga wakati naanza game yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya game pa long time. Niko na waigizaji wenzangu tumefanya, lakini Mungu pia ana shani zake. Mimi niliacha kabisa habari za kuigiza kwanza, nikaona ngoja nistiki tu kwenye harakati za kutafuta riziki. Kwa hiyo nikasema kama Mungu ulinipa sanaa, basi wewe ndio utakayeniambia kwamba huu ndio muda wako wa kufanya. Kwa hiyo nilisema na Mungu. Nikaacha nikawa naendelea na harakati zangu, lakini siku moja Tin White aliniona akaniambia, mbona kama una kitu? Kabea. Akaniambia basi nahitaji ufanye movie ambayo inaitwa Ngoma Nagwa. Ndio movie yangu ya kwanza na ndio movie ambayo imenipa jina. Yeah, na ndio movie ya kwanza na ndio movie ambayo imenipa jina la Ngoma Nagwa. Yeah. Kwa hiyo nilianzia mbali.
Na matokeo gani yalitokana na hiyo filamu ambayo uliifanya? Vitu gani mara tu baada ya kuifanya ile movie, milango gani ilifunguka baada ya hapo?
Nilifanya, unajua mimi mwili wangu unavyoona ukiangalia unasema kabisa hii namba kuna kitu nikiifanyia na kwa ina kitu ndani yake. Kwa hiyo nilivyokuwa na muonekano wangu, Tini alivyoona akasema mimi nataka upite usela, humu usela ndo unakaa kwa sababu na hilo libodi lako na hivyo jinsi ulivyo mtabe mtabe. Nikamwambia mimi na uwezo wa kuperform. Kwa nilivyofanya kiukweli Mungu alikuwa amenifungulia mengi sana. Nilivyofanya ile sinema kwanza, kwa sababu hata wao walikuwa wanafanya wanaamini kwamba mimi sio mwigizaji. Kwa hiyo lakini nilivyofanya nikasema mimi ni mwigizaji na nitaonyesha. Na kweli nikanyoosha. Yeah. Kwa hiyo hata wao wakafurahia wakasema basi inabidi tu tuwe pamoja kwa sababu una kitu ndani yako.
Utemi kama utemi ambao umekuwa ukiuonyesha mule ndani, ni maisha halisia ya mtaani ilikuwa hivyo hivyo ama tu ni kwenye kioo cha filamu, lakini nyuma ya pazia maisha yako yakoje mtaani, kuishi na watu na nini, vitu kama hivi hapo?
Da, mi bwana, mi kiukweli kwenye maishani mwangu mi bwana ni mnyonge sana. Yaani mimi ukiniletea noma nitakuletea noma. Lakini mimi ni mtu ambaye hata mnoka nao wananijua mimi ni mtu ambaye mcheshi. Sina noma, tuna uwezo kusalimiana, mambo vipi, poa, maisha yakaendelea hivyo. Lakini snitch siwezi kumkubali kwa sababu ni adui yangu wa kwanza. Kwa hiyo Naamini kwa kile ambacho nakiamini mimi. Kwa hiyo mimi maisha yangu ambayo utaniona nayo kwenye movie na maisha ambayo utanikuta mtaani. Mimi nanunua hadi hindi mtaani, baridi barafu kisela, ndo nimeshuka zangu hivi. Mbona nashuka mwanangu, nakula hindi la 100, 200. Poa tu, sababu haya maisha si yale yale bwana. Yeah. Kwa hiyo kila hindi sio mtu mwingine, mwanangu style anakula hindi, hamna. Lakini maisha yangu ya nyumbani na maisha yangu ya kwenye movie, yale yani utemi wangu unaoona kwenye movie, yale sio maisha yangu. Ila ukitaka nikuletee noma, nitakuletea noma kwa sababu umeanzisha noma.
Kwa hiyo Nagwa, tukisema tuje kwenye uhalisia sasa ule wa bwana tuzipange, tunazipanga kweli ama ndo vile tena yani kinyonge?
Meneja anajua. Meneja wangu anaelewa, yani noma zangu meneja anajua. Yani mimi ni mnyonge, lakini kwenye unyonge usinipitilize. Yani unajua hamnaga mtu ambaye anapenda kuonewa kwenye maisha. Hata wewe sasa hivi hapo mtu anaweza kuchukua, mwanangu ule mnyonge tu ana lolote, lakini ukipitiliza sana kuna muda unamwambia mtu, mwanangu mimi sio mnyonge, na umepitiliza. Kwa hiyo unyonge upo na upole upo, lakini usipitilize, kwa sababu ukipitiliza unyonge unakuwa ni muoga. Na ukipitiliza unajua yani kuna kuheshimu alafu kuna kuogopa. Kwa hiyo hivi vitu inabidi mtu avijue. Kwa hiyo unaweza kawa wewe ni mpole, ndio Nagwa smart sana. Lakini kuchukulia Nagwa kwenye mwanangu yule mbona mshamba tu asumbui. Sasa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo sanaa yetu inatufundisha hii ni sanaa. Sanaa ni uhalisia, tunacheza uhalisia. Kwa hiyo unaweza ukauona wewe hapo unaangalia ni uhalisia wangu, lakini tukikutana mbona jamaa fresh, kwa sababu hatujaleteana noma. Lakini tukiletana noma tunaishi kwenye unoma, lakini tunaamini sanaa ni sanaa. Kwa hiyo sisi tunaishi ndani ya sanaa. Yes. Na ndio maana unapenda, na ndio maana mtu anapenda kwa sababu unaonyesha ule uhalisia wa kile kitu. Hata kwenye kulia nitalia, Nagwa analiaje? Kwa sababu nimeonyesha uhalisia wa kile kitu. Na mimi jamani, mimi ni naitwa Mr. Romantic. Mimi ni mshamba sana wa mahusiano. Mimi nikipenda nimependa. Na nikiumia nimeumia. Si umeelewa? Kwa hiyo maniga ndo tukogo hivyo yani. Yaani hatunaga noma. Lakini ukileta noma unaletewa noma.
Kwa bwana hata kusema, kuna watu wengine bwana sipati picha mtu wa Nagwa atakavyokuwa anateseka mule ndani na nini, kumbe ukiingia kwenye maisha hayo mnyonge kabisa,
Mimi mchumbangu mwenyewe anajua yani. Sinaga noma, sinaga noma. Ila ukiniletea noma naleta noma na noma yangu, sababu unajua mamchizi unamuelewa. Sasa unajua mchizi ananielewa. Kwa hiyo ukileta ile noma kabisa nakuletea noma, sababu mimi sijali yani, kwa sababu mwenyewe ukianza kufikiria da mama mbona muoni ile peace and love, afu mimi mbona muonyesha mahaba yote, afu dakika za mwisho leo anakuja kuletea mieyusho. Kwa hiyo unaonekana ile baridi barafu. Unaweza kuleta noma kwa sababu yeye akileta noma, lakini ni yani sio niseme ni ndezi. Yaani kuna muda unaweza kukuta kwenye mapenzi jamaa kama ndezi.
amenyongea yani.
Ongea mwanangu jamaa romantic kweli. Yaani jamaa mbona kama, lakini ni kila mtu ana feelings zake kwenye maisha yake. Mimi mpenzi wangu ana enjoy sana. Yani ana enjoy, anajua kabisa mchizi ananipenda, sina mambo mengi. Yeah.
Falsafa ya mtu anasema bwana mimi siwezi mwanamke nikaishi naye hivi hivi, kumpiga mwanamke. Kwako Nagwa, una mtazamo gani juu ya hili kwa wanaume ambao wanapiga wanawake? Wewe tumesema unakuwa mnyonge, yani ule umwamba upendi kuonyesha kwa mwanamke katika mapenzi. Wewe Nagwa unachukuliaje hii mtu kupiga mwanamke?
Mwanamke mwanangu kwanza kesi, na ndio maana akaitwa mwanamke. Mwanamke apigwi mwanangu. Mimi nakumbuka na story yangu ya nyuma, mimi nisha kumpiga demu akazima. Yaani alizima kabisa, alafu nikajijua kumbe, nikaambiwa wewe utakuja kuua maisha yako hivyo. Kabla sijakuwa huyu ngoma Nagwa. Unajua kuna yale maisha mbona, unajua mimi mtoto wa Uswahili, unajua mtoto wa Kiswahili eh. Kwa hiyo unajua kuna mazingira fulani ambayo demu akizingoa wanangu mbona kaita noma yule, kama vipi tumchimbukie. Si unajua zile mmeenda mmekamata huyu kapiga bao, huyu kaenda kakinda kaponda, inakuwa miusho akimwangalia mwenzio, vipi ashakanyaga, anisumbue mtoto mdogo yule. Si unajua ile, baba mwanangu demu wangu anatoka na muuni fulani tu wenzetu tumetoka Jalamba, unajua mmetoka Kisele, mmefika pale mmemkamata muuni, mmempukutisha, mmemtoa kila kitu. Wewe mshamba nini unatuletea noma yule, unajua kama piga vibao jamaa na sanda demu kakamata akapigwa mibao kazima. Ukija kuangalia kumbe maisha yako hivyo. Kwa hiyo unakuja kujua kumbe ule ni utoto. Kumpiga mwanamke hata kama leo umemfumania. Kiuni ishi nayo yani kisera. Mimi bwana mimi na hasira kwa sababu mimi najijua, mimi na ghadhabu. Kwa hiyo najua mimi hasira zangu hapa sio kitu kizuri kumpiga mwanamke. Mwanamke apigwe babu. Mwanamke anapigwa kwa maneno matamu. So unajua unaweza kama mchumba unamuelekeza bwana hapa iko hivyo. Wewe kubali kuwa ndezi lakini kuna kitu unajenga kwa wakati huo. Lakini sasa papa mwanangu umepiga umeua. Maisha yenyewe haya maisha yetu sisi ya kibongolendi mwanangu, si unaenda kuozia jela unaacha vitu vyako kibao kama hivi, kamera zinanipenda. Dakika za mwisho unajikuta kabisa unajamba vitani unashtua maadui. Unaona kabisa noma house, unajua jalamba linakuwa sio kweli. Kwa hiyo lazima, japokuwa unasema hamna ngariba ambaye haogopi mkojo.
Anaogopa mkojo. Hamna ngariba huyo. Kwa sababu unajua mtoto mdogo unisumbui. Nikupiga kuna mtu mwingine akipigwa, mikelele kamwaga kojo. Kwa hiyo kama mimi ngariba nikiogopa mkojo siwezi kukufanyia jambo la tohara. Umenisoma? Kwa hiyo hamna ngariba huyo. Kwa hiyo lazima tuheshimu wanawake. Mwanamke wa kuheshimiwa daily. Yeah.
Nagwa, misemo hii ambayo umekuwa ukizungumza ni moja kati ya vivutio vingi vya watu hasa wanapoangalia filamu zako. Ni wewe unakaa chini unaitengeneza, inakuja automatically tu, Uswahili mwingi sana umejifunza funza, ama kuna watu pengine wataalamu wa misemo unawafuatilia? Kwa sababu imekuwa ina utofauti sana, unajua, na ni vitu ambavyo lazima uwe na IQ kubwa kuvipata, yani ambavyo sio kawaida kawaida. Uwezo huu wa kupata misemo kama hii uko vipi kwako na huwa unaupataje?
Da, mi bwana mi makuzi sometime, lakini maneno huwaga yanatokaga automatically. Si unajua kwetu inakuwaga kama kumchuna mbuzi siku hata tutumiagi kisu yani. Anachuna tu mbuzi afu analika kwenye sherehe watu poa. Ushanielewa? Yaani sisi hatunaga sisi tukae tupunzie kama kulima Big G vile au kompyuta. Ushakuona wapi watu wanalima Big G na kompyuta? Kwa ndo maisha yetu. Yaani sisi huwaga natokaga automatically. Yaani sio kwamba nikae sasa niwaze mna Mungu anajua anapokubless basi heshimu kile ambacho unapewa. Kuna watu hawawezi. Yeah, kuna watu hawawezi, yani hawawezi kabisa. Lakini kuna muda nikikaa hadi meneja ananiambia, "Wewe maneno yako unatoaga wapi?" Wakati muda wote naweza nikawa niko naye. Sisi umeelewa? Maneno unatoa wapi? Sasa mimi natoa wapi wakati wewe unajua kabisa tuko wote. Kwa hiyo maneno tu anapokuja afu nikilipenda neno naishi nalo. Ili neno mimi nimelikubali. Kwa hiyo lazima niishi nalo. Yeah. Hivyo yani mzee wangu.
So kwa wale ambao mkoa unafikiria pengine anachukua muda mrefu kufikiria ama anasoma nini, automatically tu mzigo unashuka na mambo yanakuwa yanaenda hivyo fresh. Nagwa, umeingia kwenye sanaa ya muziki, tumeona mwaka mmoja umekuwa ukiachia hits tofauti tofauti za singeli sana sana na zimekuwa zinapata nafasi kubwa. Ukiangalia mapokezi watu ambao wanatazama kwa kweli ni makubwa. Hivi tasnia nzima hii ya muziki ambayo umeamua kujikita huku pia, ni wazo gani ambalo lilipata kusema wacha niingie kwenye muziki sasa hivi? Na of course tumeona kazi zinakwenda, kwa sababu ukitazama zote mapokezi yake kwenye YouTube na ushindani huu ulivyokuwa mkubwa, 100,000 kwenda juu zaidi, ni kitu kikubwa na cha kipekee sana. Nini kilikushawishi kusema sasa hebu ni geukie na tasnia ya muziki pia mbali na filamu?
Mimi naweza, ninajiamini na najua ninachokifanya. Unajua mimi sina sanaa moja ndani yangu na vitu vingi sana. Sababu mimi nimejichanganya, yani sio ile dogo ambaye kakua kuwa tu hivyo. Na siku ukinikuta nacheza mpira ukanikuta Simba au Yanga pale unaweza ukashangaa. Kwa sababu ni vitu ambavyo ninavyo automatically. Kwa hiyo mimi muziki naupenda na sio kwa sababu eti nimeingia tu nikaletea tamaa muziki, hamna maisha hayo. Ila muziki naupenda. Hata ukiangalia wakati na shoot movie zangu nilikuwa naimba ndani yake. Kama unaona kuna movie ambayo nimeona inaitwa NAGWA OG, naimba ndani yake. Yani humo nimecheza naimba, msanii wa Singeli huyu kanizingua zile. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo ndani yangu, kipo. Kwa hiyo mimi sifanyi ila yani sifanyi fanyi nafanya. Yeah, kwa hiyo mashabiki zangu wakae waamini kwamba naweza kufanya. Na japokuwa kulikuwa Nagwa mbona atoe nyimbo, jamani mimi nina nyimbo nyingi sana. Na huwezi kufanya tu kitu kukurupuka, lazima ujipange. Huwezi tu kusema kwamba sasa hivi eti mimi nilikuwa na uwezo kushutia hata kamera yenu hii. Lakini je, kwa kutengeneza soko lako na watu kuaminisha mziki wetu unataka hichi kitu? Hapana. Mziki wetu unahitaji uinvest, uwekeze, uweke hela, mtu akiangalia aseme yes, hii kweli kazi na watu wamefanya kazi. Tusifanane kwa sababu sasa hivi pia ukiangalia waigizaji ni wengi. Lakini je, wewe unatoka vipi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Tukiangalia tunaona Jua Kali, Jua Kali ni watu ambao wako Bongo, lakini sasa hivi wanafanya South Africa. Yaani hata wasanii ambao wanafanya bongo bongo na wao wanaanza kuwaza, wameendaje South au wanafanyaje fanyaje au je tunafanyaje, bajeti zake ziko. Unajua kufanya kuondoka na timu yake kwenda nayo South Africa, kwanza ukifikiria watu wanakulaje, wanakaje, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi hata mimi pia najivunia kuona ndugu zangu wanafanya. Mimi mwanangu huwezi amini leo inaniuma kwa kinoma noma jamaa wanavyokuwa Jua Kali wale. Naona da wamefikia huko hawa, mbona kama wanaenda kwenye ndoto zangu. Ikiwa mimi ndoto zangu kufanya kazi Marekani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa ndugu zangu wamesogea. Nawapenda sana ndugu zangu. Yani wamenifanya wale unaona sasa wale ndio wanakupa yani akili. Mimi naweza nikaa usiku kabla sijalala. Mimi nilikuwa sio mtu wa kufuatilia sana kibongo bongo, lakini wenzangu kwa sababu sasa hivi wamesogea, huwa ni watu ambao nawafuatilia sana. Yaani ni watu ambao nikiangalia, nikipita zangu Instagram pale nikimwona anko wangu Anko Zuma naona mjomba huyo ananitisha, anaona pambe. Yaani nikiangalia yani wamesogea, yani Watanzania tuna kitu tujivunie. Wale kwenda kufanya kazi kule so proud. Kwa hata mimi kufanya kazi ya kawaida sitegemei na sitaki.
Kwa hiyo unaweza ukanikuta niko hivi, lakini siku nikija kuona kitu changu kinakuwa unasema kweli Nagwa alifanya kitu. Sio tu kufanya fanya. Kufanya fanya hata wewe unaweza ukaamua huko. Mimi sina uwezo mwanangu, funga kamera hapo. Mwanangu yeye akamshange. Tumeshoot video imeisha, wanangu tupeleke YouTube. Kumbe this is business, hii ni biashara. Kwa kama ni biashara iweke basi kazi yako kwenye biashara zaidi. Yes, kwa hiyo hivyo.
Tumeona umezungumzia hapo Jua Kali kidogo, na nyuma pazia yuko dada Lamata pale ndio ambaye amefanya anahakikisha hivyo. Anachokifanya Lamata sasa hivi kama hivyo kupeleka tamthilia mpaka Afrika Kusini, alienda Ghana na Kenya na zinafanya vizuri, na anatumia watu wakubwa sana kwenye tasnia ya muziki, kina Sho Madjozi ameingiza humo ndani. Unaiona wapi tasnia ya maigizo kwa ujumla hapa Tanzania inaenda wapi kwa hichi ambacho amekianzisha Lamata? Na wewe ndoto zako tumeona umesema unataka kufika mpaka Marekani pia.
Yeah. Kiukweli mimi niseme nimpongeze sana Lamata. Sio kazi ndogo bro. Nikwambia sio kazi ndogo, mimi nimetembea na nimeona. Kwa hiyo niseme lazima umpate mtu mwenye akili. Lamata ana akili sana na anajua nini anachokifanya. Unajua sio kawaida brother, usione sisi tu kwa sababu tuko ndani tu ya nchi ukasema mwanangu maisha poa tu, mimi nikienda mbele mbona anatoboa. Lakini lazima umpate mtu ambaye ana akili, ambaye unajua kabisa huyu ana kitu ambaye mimi nikifanya au yeye akifanya kuna kitu kinaweza kikamechi. Lamata kwenda kule lazima atafute watu ambao wanaweza wakamuelewa. Unajua kutoka nje ya nchi alafu ukaeleweka bro, sio kawaida. Sio, umeelewa? Unaweza kweli ukaenda ukajishusha hivi kwenda kufanya kazi nje ya nchi bro, lazima ujipange. Sio kawaida. Kwa mimi nimeyaona. Ningekuwa labda sijayaona ungesema Nagwa hujatembea na hujaona. Mimi nimetoka tu nchi kadhaa tu hapa, lakini nimeona kumbe wenzetu wanajifunza mpaka Lamata kafikia hapa. Mimi nataka nikafanye movie Kenya. Na tulikuwa na process za kufanya na mtu wa Kenya, lakini kidogo bado hatujakaa sawa kwenye mawasiliano. Mara nyingi sana mimi nikiwa napatikana yapatikani, unajua zile, lakini tulikuwa na confirm hiyo. Lakini huwezi amini, target zangu Tanzania watakuja kuniona mbali sana, kwa sababu nategemea kufanya movie, yani movie yangu mimi nataka nifanye nchi 7, movie moja nchi 7. Natamani wajue wa Tanzania mimi nataka kitu gani, lakini Mungu ndio mwenye kupanga. Unaweza ukapanga hivyo naye hajapanga hivyo, lakini natamani kwa Afrika kwanza tumalize nchi 7, tukitoka zetu hapa sasa tunaingia Marekani, tunajikita bwana, tunataka kuja kufanya movie, lakini bajeti yake sio ndogo, lazima ujipange bro. Yeah.
Kazi nzuri na tunategemea makubwa sana kutoka kwa Nagwa. Kama ametuambia ndoto zake ni kufanya vitu vikubwa kama ambavyo anafanya watu wengine pia. Tukija kwenye muziki, nimekuona umezunguka nchi kadhaa hapo, kwa Burundi, umeenda Rwanda, kuona mishemishe kule. Kitu gani hasa kilikupeleka katika hizi nchi?
Kazi. Kazi. Na uzuri wa kazi bwana, ukitoka unajifunza. Mimi ndo kwanza mara ya kwanza nimetoka tangu nizaliwe, ni mara kwanza kusafiri kwenda kufanya kazi nje, lakini nimejua ugumu wake na urahisi wake. Unajua sisi ni wasanii tunaogopa sana kutoka kwenda kufanya kazi out, lakini tukae tuamini kwamba kule kuna mashabiki zetu, tuna uwezo wa kutengeneza cha sisi na wao tukajumlisha tukapata kitu kikubwa. At the end of the day tumeenda kufanya, tuseme kwamba tunaogopa hasara katika ufanyaji wetu, lakini tunatengeneza connection ya kesho na kesho kutwa. So mimi nimefanya na Mrwanda mmoja na nimefanya na Nigeria mmoja na mimi mwenyewe Mbongo. Unafikiri nini kinatokea? Kwa hata kama kesho nikienda Nigeria nikasema jamani, mimi ni msanii nimetoka Tanzania, lakini pia kazi yangu nilofanya nilifanya na msanii huyu, kwa hata wao watakuwa tayari, kumbe alifanya na wa kwetu, wana uwezo kunisupport. Kwa nikatoka hapa nikasema jamani, mimi nilikuja hapa Rwanda lakini nilifanyaga kazi hapa, kuna huyu kumbe ni ndugu yetu. Kwa kuna uwezekano wa kufanya, lakini huko tulipoenda tulienda kufanya kazi. Yeah, kwa tumeenda Burundi, tumefanya kazi na msanii mkubwa tu ambaye yuko Burundi, ambaye kama huko kwetu ukija labda unampata legend. Hapa tunamzungumzia nani? Alikiba, Juma Nature, watu ambao wakubwa kwenye muziki. Yeah. Kwa hiyo wale ni watu wakubwa. Kwa hiyo tuliofanya naye kule ni msanii mkubwa wa kule, lakini pia tulivyofika Rwanda tukafanya na msanii wa Rwanda pale mmoja, Mnyarwanda mmoja, lakini pia tukafanya na Nigeria mmoja. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa tulipofikia wataona Watanzania. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya na kufanya fanya. Kwa hiyo unaweza ukaamua tu mimi ngoja nifanye, lakini kumbe kuna kitu ndani yako unaweza ukifanya na mtu akashangaa. Yeah, hivyo bro.
Okay, Fanya vitu kama hivi hapo lazima kuwa kuna nguvu kubwa. Nuh Mziwanda hivi juzi alikuwa analalamika, anasema kwamba usione msanii anatoka toka tu kwenye lebo fulani ama anaondoka kwenye lebo fulani. Maisha ambayo tunayaishi sisi huko ambao hatuna usimamizi mzuri ama management nzuri ni changamoto yani. Kwa akawa anawashangaza wasanii ambao wanatoka kwenye lebo fulani za kusimamiwa na uongozi fulani wa muziki. Kufanikisha yote haya pengine Nagwa na management imara ambayo inahakikisha vitu vinakwenda na mpaka sasa hivi unaanza ku move out mpaka kwenye nchi jirani kufanya kazi kama hivyo.
Mimi na management, na management yangu ni mtu ambaye amesema Nagwa, this time tunawekeza kweli pesa. Unajua unapowekeza pesa kwa msanii, msanii bwana anasema mimi milioni 50 nawekeza kwako, lakini hiyo pesa hujui itarudi vipi. Unajua wasanii ambao wengi wanatoka kwenye lebo bro, kwanza wao wanajiona wameshatoka. Yaani unajua, umeona sasa hivi kinachotokea, si unaona kama hivi management yangu inaniwekea pesa nyingi kufanya hivyo. Alafu kesho eti nimekuwa Tanzania nakaa na mwana bosi ananipigia simu, oh uko wapi? Alafu mimi nimwambie bosi, ah bosi mimi sipo, kuna sehemu nipo. Njoo basi tuje kuongea kuhusu habari za kazi. Ah sawa nakuja, lakini unakuja unaenda rate na vile, kwa sababu unaona ushakuwa mkubwa. Unajiona wewe tayari umetanua. Ah sasa huyu mbona nimemlea mwenyewe? Eh? Yaani nimemlea mwenyewe. Kuku wangu kwa nini mshikie manati? Njiwa wangu kwa nini mshikie? Najua tu wewe na kufungulia banda utaenda, lakini hapa utarudi. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea, management yangu mimi inavyonisimamia. Unajua kuna muda unamwambia kabisa bosi, ah bosi mimi nina nia na madhumuni ya hili ninalolifanya. Inabidi umsujudie bosi kwa sababu bosi ndo anajua target zake ziko wapi kwenye biashara. Alafu sasa mimi bosi wangu biashara ndo kwanza biashara ya kwanza nawekeza kwangu. Ushanielewa? Kwa hiyo mtu inabidi umpe trust kubwa ya kumwaminisha kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo wenzetu wale ambao tunaona wanatoka katika lebo sio mabaya, kila mtu anaona yeye anavyojiona kwamba mimi kumbe hapa tayari nimeshafanikiwa au hapa nahitaji ni move mimi mwenyewe. Hata nyumbani unaweza ukawa umekuwa mtu mzima kweli, kuna muda familia inabidi ikuachie wewe, tayari ushakuwa sasa haya fanya maisha yako. Usiniambie kila siku nitakaa kwa baba tu na mama, no. Kuna muda umeshakuwa, fanya maisha yako sasa. Hivyo vinawezekana. Yeah. Kwa hiyo ukiona mtu anatoka sio kwa sababu eti ameshindwa kwenda sawa na bosi wake, hapana. Kuna muda mimi tayari mimi nishakuwa mtu mzima, baba, mama, mimi nishakuwa, naomba nikajitafutie maisha. Hivyo vinawezekana. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu kwa nini katoka kwenye lebo. Sio, umeelewa? Hujui changamoto gani kapitia. Lakini pia hata ukiwepo kwenye lebo, je, vitu ambavyo unavitaka vimetimia, mabosi wanakuwekea kwa wakati unavyovitaka, mambo yako yanaenda. Sidhani kama unaweza kutoka. Lakini kama ukishaona kuna vitu vingine unaweza kuwa unataka kwa wakati uvipate kwa wakati, unatamani ufanye kitu fulani upate. Ukiangalia kwenye lebo kuna wasanii zaidi ya 5 6, lakini kila mwaka labda tunasema wasanii wawili watatu. Mimi kama msanii naanza kufikiria miaka mitatu. Hii miaka mitatu nitatoa nyimbo labda mwezi huu. Sitoi nyimbo hapa, labda aje kutoa nyimbo huyu, aje kutoa nyimbo huyu, aje kutoa nyimbo huyu. Na kuja kutoa nyimbo mwezi wa 8, kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8. Huwezi kuishi kama msanii. Sisi tunatakiwa kila mwezi au kila baada ya miezi, mwezi wa kwanza nimetoa, mwezi wa pili nitatoa, mwezi wa tatu nitatoa, mwezi wa nne nitatoa, au nitatoa mwezi mmoja, mwezi wa kwanza na wa pili. Mwezi wa kwanza nimetoa, mwezi wa pili wa tatu natoa. Usionielewa? Tuendelee kuishi kila siku. Sisi maisha yetu ni kuishi na kuonekana kwenye TV basi. Hivyo vingine sisi maisha yetu ni kuonekana na tupate hela kupitia kile kinachotufanya tunaonekana. Yeah. Yes.
Nagwa naamini katika kiki kwamba ili twende kiki lazima tutumie.
Kiki inategemea. Kuna kiki unaweza ukafanya ikakupeleka, na kuna kiki unaweza ukafanya ikakuangusha. Kwa hiyo unavyofanya kiki lazima utumie akili. Unaweza kufanya kiki alafu ikakuangusha, alafu unaweza kufanya kiki ikakupeleka.
Kuna watu wanasema bana watu wanavaa mpaka magauni ya kiki ama nguo za kiki kabisa. Umeona maheleni manini, vipi tunaenda kweli?
Kuna kiki alafu kuna kushtua watu. Mimi mbona kwenye nyimbo yangu ya Mshati nimevaa shela. Kawaida. Yaani kwa mimi ukiniambia mwanangu, mimi sifanani na msanii yote kwanza. Mimi naweza kufanya kitu changu, yani mimi mwenyewe tu. Yaani mimi naweza nikamwambia nashuti leo, nashuti makaburini siku nzima, na unabidi ukubali kweli. Nagwa kafikiria nini? Na video yangu Mungu akibless mtaiona. Nimeshuti na majeneza. Na utashangaa hasa Nagwa anashuti na majeneza vipi? Lakini naweza kufanya. Kwa hiyo kila mtu lazima ufanye tension mtu ambaye ashtuke, lakini sio kiki. Kuna tension na mtu kiki. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya tension yangu. Mimi kuna vitu vyangu navipenda, Watanzania hawavipendi. Kuchora msalaba, mimi mwana msanii gani kachora msalaba? Kila mtu ana kitu chake official. Ya kwa mimi na vitu vyangu official. Kwa baba yangu na mama yangu ndo wananijua, watu wangu wa karibu wanajua mbona mshikaji fair tu ana maana fresh anafanya sababu ya sanaa. Sanaa ni attention.
Sio kiki. Unajua kuna upokeaji wa kiki na attention. Kwa mimi nafanya attention, sifanyi kiki. Yeah.
Tunaelekea kuachia kazi na vitu kama hivi hapo. Mashabiki watarajie nini kutoka Nagwa? Tunaamini tunakuja na ujio mpya, vitu vipya, mambo mapya, na wakae na utayari gani?
Mimi nasema tu Mungu ndo mwenye kupanga na Mungu ndo mwenye kuweka kila kitu sawa. Kwa hiyo mashabiki zangu, watu wangu wa karibu ambao mnajua kabisa hii ngoma Nagwa lazima ifirimbe ulembe. Nadhani mashabiki zangu wanipokee katika ujio wangu, na siji na ujio mmoja. Ni back to back, kwa sababu tumekaa na wao walikuwa wanatamani sasa nimerudi. Nilikuwa nimetoka kwa ajili ya kufanya project, sasa hivi nimerudi na project soon. Mwezi huu auishi. Mwezi huu leo tunamaliza. Tuna hatumalizi huu mwezi, tutakuwa tushaachia ngoma.
Okay. Kwa siku yoyote kutoka sasa tutarajie.
Yani hatuwezi kulate hapo.
Mbali na muziki huko kwenye filamu, watu wanakupenda sana huku, vipi nako? Au sasa hivi tamthilia sana? Maana unaona kama filamu kama zimepooza kidogo hivi, watu wanajikita sana kwenye tamthilia. Watarajie nini pia kama ni filamu ama tamthilia huku nako pia?
Filamu za kibongo hazilipi, lakini kwenye malipo kama unaamua kufanya, kwa sababu unajua zamani tulikuwa tunategemea tukauze Kariakoo, lakini sasa hivi kama ukishafungua YouTube channel yako ukawa uko serious na biashara yako, unajua income yake ambayo inakuwa. Kwa hiyo unaweza ukafanya sinema ukajilipia mwenyewe. Kama hapa umeona studio kubwa nini, mkasema sisi hapa tunataka tufanye movie zetu wenyewe kwa ajili ya kuupload na kila kitu kitakuwa kiko sawa, vinawezekana, na income yake inakuwa ni kubwa tofauti na vile labda kusema naenda kuuza Kariakoo milioni 1, milioni 2 ukachukua. Na sasa hivi filamu za kibongo huwezi kuuza milioni. Na ndio maana unaona soko la movie sasa hivi limekuwa down. Kwa hata mimi unajua kwenye muziki napata hela nyingi sana. Yaani mimi naweza kupigwa simu, mwanangu Nagwa sasa tumesema mwanangu hatuna 700,000 hapa. Nikishtuka naona 700,000 kwenye movie hapa mpaka nimsubirie bwana Joe hapa, so kweli. Hapa mimi lazima nikimbilie hii 700,000 yao kwanza nipite nayo. Kwa hiyo ukienda kule shanga juu kwa juu tena, mwanangu hapa tuna 700,000 tena mwanangu milioni 1. Mwanangu yeye ongezeni, mimi nishatumia nauli hapa. Basi mwanangu milioni 2 njoo basi. Unasogea mwanangu, milioni 2 mwanangu na ndege nitumieni masuala ya ndege. Sasa mimi sasa hivi sifanyi show ambayo ya bei rahisi. Yaani nije kwenye show yako nilipie ndege. Ndio tunaenda hivyo. Yaani ili ni kwa sababu hivyo vitu ambavyo vinakuja, you know, unajua kutoka hapa kwenda nchi nyingine umepanda dau. Kwa sisi tumepanda dau. Kwa hiyo huwezi kuniambia tu Nagwa na movie yangu sasa hivi nataka uje kushoot iko na 300,000. Siwezi kushoot hiyo movie. Mimi ndo napandisha thamani ya kazi yangu na mimi ndo nitaishusha thamani ya kazi yangu. Yeah.
Tamthilia nazo huko vipi akikuita, au bado na kwenye mambo hayajakaa sawa sana?
Tamthilia nimerudi, nilikuwa inabidi niwe kwenye tamthilia chini ya kapeti na bado sija confirm, kwa hata wao hawajui kama nimerudi. Kwa leo ninapofanya interview wanajua kwamba mwanetu karudi. Kwa hiyo inabidi niwarudie kwenye simu, bwana nimerudi, tuanze kupata confirm. Tamthilia zinatupeleka kwa sababu tamthilia pia tupelekaji wetu tunaishi kila siku. Tamthilia inamfanya mtu anaishi. Na ndio maana mtu mwingine anaweza asipate pesa akajua mimi sinaishi kwanza huku naendelea kujitafuta. Yeah, mimi nimefanya tamthilia ya mwanamuziki ya JB.
Kwa hiyo fanya poa sana mwana.
Poa. Lakini pia wao wameona kitu kwangu na mimi nina kitu bro, yani mimi si sifira, najua ni kitu gani nakifanya. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakupenda, wanakukubali, na wanatarajia mengi kutoka kwako pia.
6 na 6 zote namba, 9 na 9 zote namba. Tunasema tunapendana sana. Kikubwa ni kuangalia wapi una focus. Nawapenda sana mashabiki zangu ambao mnaniangalia sasa hivi Msasa, wanangu sana, wanangu wa kufilimba, tunafilimba ulembe kwa pamoja. Soon naachia kitu. Nakupenda sana mwanangu wa faida ambao umenioje leo, nakupenda sana meneja wangu, nakupenda sana cameraman wangu. So all the best, Mwenyezi Mungu atujalie. Mashabiki, kuna vitu vikubwa sana vinakuja. Naombeni mnipokee. Yeah.
Bwana, tunashukuru sana, tuna appreciate sana ujio wako hapa, tunakutakia kila laheri, tunaamini makubwa sana yanakuja, na kwenye muziki huko pia waendelee kukupa support mashabiki, na tuendelee kusongesha game, kwa sababu tunatamani kuona wasanii wetu mnafika mbali zaidi, kwa sababu media na nyie na sisi kwa pamoja sote tunaweza tukasongesha haya mambo. Asante sana Bwana Nagwa.
Thank you ndugu yangu, asante sana. Mwenyezi Mungu akubless.